Kwa hiyo wale wenye watoto, wapo wadada wengi ambao wamekuja kwenye mradi wetu kwa sababu tayari wana watoto na wana majukumu, na ndio hivyo wako kwenye changamoto za kiumaskini za maisha, wana kipato, wana biashara, wana mitaji. Kwa hiyo wamekuja, wamefanyaje? Wanaacha watoto kwa ndugu zao. Naweza kusema bado kwenye jamii yetu tunaishi sana kiujamaa. Ya kiujamaa kwa maana ya kwamba kuna ndugu jamaa na marafiki zetu wametuzunguka, wanakubali kukaa na watoto wetu na sisi tunaenda kujiongeza. Ingawaje nataka nisisitize kwa dada ambaye bado hujapata mtoto. Hichi kitu nakiongeaga sana, unaweza ukakidharau, lakini hakuna maisha magumu kama kupata mtoto ukiwa huwezi kumtunza. Ni jambo gumu sana. Najua hao ambao tayari wana watoto inawawia ngumu, akimwangalia mtoto wake anamwachaje kwa mtu, inamuia ngumu. Lakini sasa utamtafuna, utamtafuna. Usipomwacha uende ukatafute, utamla nyama. Hakuna kitu kibaya pia kama kuleta watoto duniani ambao huwezi kuwahudumia. Na hii biashara wanawake kwenda kuzaazaa, kupanua panua miguu huko, mnazaa na bila wewe mwenyewe hujajipanga kwa ajili ya kutegemea mwanadamu. Tegemea tu mwanaume kwamba nikizaa naye atatunza mtoto, atanitunza na nini. That is not working. Na it's not working kwa sababu watu hatufati kanuni za Mungu. Laiti hao wanaume wangekuwa wanafuata, wana hofu ya Mungu, wanafuata misingi na principles za kimungu, wangekuwa wanaweza kutoa hayo matunzo. Sasa kwa nini uweke guarantee kwa binadamu ambaye yeye mwenyewe tu Mungu wake amemwacha? Atashindwa kukuacha wewe. Anytime mwanaume anakuacha, anakuacha na kutelekeza, aenda anatafuta wanawake wengine. So please women, jifunzeni hivi vitu ambavyo kama mnajua kuna wadada wengi wanasoma posti zangu na wao bado hawajaenda kwenye hiyo situation. Jifunze kutoka kwa wenzio. Ni upumbavu kutokujifunza kutoka kwenye experience za maisha ya wengine. Ni ujinga wa level ya juu kabisa. Unasubiri na wewe uende ukadumbukie kwenye moto ndio ujifunze. Shauri yako. Ya, maana nawaambiaga mimi nawanyosheaga tu maneno, mnanijua. Kwa hiyo sasa, kwa wewe ambaye una mtoto, ndugu yangu, huna namna, utafanyaje? Tafuta ndugu yako tena, ukimpata ushukuru Mungu. Maana ya wengine washamaliza kuzaa, hitaji tena kuanza. Yaani hata mama zetu naona tunawaonea. Unaenda kurukaruka huko, chanua chanua miguu yako, umepata mtoto ambaye huwezi kumtunza, mbio unaenda kumpeleka kwa bibi yake. Bibi yake unataka alee tu milele. Alikuzaa wewe akakulea wewe. Mwache bibi watu wapumzike. Unatakiwa umpelekee maokoto ya kumshukuru mama, nashukuru umenizaa na nini? Unampelekea mizigo tena ya kwanza kuhangaika upya kulea. Mimi kwangu mimi naona that is not right. Sio sawa kabisa. Yaani ni kama tunafanya makusudi na hatujifunzi. Okay. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa ni kwamba una mtoto, tafuta pa kumwombea mtoto wako. Kama una ndugu jamaa na marafiki ambaye anaweza kukaa na mtoto wako salama ili ukafanye kazi, hakuna namna. Hakuna namna ya kusema eti utaenda kazini na mtoto wako, hapana. Tunaona wafanyakazi wote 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 wote. Hakuna culture ya kwenda na watoto kazini. Haipo. Watu wanaenda makazini, maofisini huko kufanya kazi, hawaendi na watoto, hawaendi na familia. So sisi kazi za nyumbani, kwa nini tunataka kuleta haya mazoea? Kwa sababu tunafanya kazi kwenye mazingira ya nyumbani? No, lazima tuheshimu. Na moja ya kati ya kitu ambacho ninakifanya yani ni kuhakikisha kwamba wanaofanya kazi za nyumbani wanaheshimu eneo lao la kazi kama ofisini, kama bosi wako anavyoheshimu ofisini kwake, na wewe hapo unatakiwa upaheshimu. Ndio maana biashara ya kuingiza watu nyumbani kwa sababu mabosi hawapo, yani huo ni, yani sijui niseme ni level ya juu ya kiwango gani ya kutokujitambua. Ni kwa sababu unapachukulia poa tu. Laiti ungekuwa unapachukulia ni ofisini kwako, ungepaheshimu ili Mungu hata aweze kukubariki. Basi fanya kazi kwa uaminifu ambao sio wa mwanadamu. Unafanya kwa sababu bosi wako hakuoni. Haya, Mungu anakuona. Kwa hiyo unafikiri unajiandalia nini? Utavuna unachokipanda. Leo unajaza jaza mijitu nyumbani kwa mtu kwa sababu hawapo, Mungu anakuona na adhabu yake utaiona. Yaani utavuna unachokipanda, hiyo ndio kanuni ya Mungu. So nataka tu kusema uko kwenye unafanya kazi za nyumbani au unataka kwenda kufanya kazi za nyumbani, ile ni ofisi kama ofisi nyingine. Nenda kwa nia ya kusave watu, kuhudumia watu, sio kwenda na mtoto wako kujihudumia. Hapana, wewe unakuwa tayari ushaonyesha nia ya unataka kujihudumia, unaangalia shida zako tu. Yaani wewe umejitanguliza wewe, niende na mtoto wangu sintawahudumia wa kwake kama ninavyomhudumia wa kwangu, kama vile nikimkuta yeye ana watoto wawili, watatu, wanne, watano. Sasa my friend, huyo ndio bosi. Wewe unataka kushindana naye kwa sababu umeenda nyumbani kwake umekutana na watoto wawili, watatu, wanne, watano. So what? So what? Wewe si ndio una shida zako? Mkuweni na adabu jamani.
Kwa hiyo nataka kushindana na bosi, maana kuna wadada wengine hapa nimeona eti oh, si nitamhudumia kama nitakavyokuwa nimewakuta nyumbani kwake ana watoto. So yani hiyo ni level ya juu kabisa ya kutojitambua. Saa nyingine ndio maana mnafanya hata kazi za nyumbani zinachukuliwa poa. Bosi hata awe na watoto 10, wewe umekuja na shida zako, unataka umsaidie kazi zake, majukumu yake ya kuhudumia watoto wake ambao ndio mabosi zako, ili ulipwe mshahara. Sasa hapo huwezi kwenda na mtoto wako, please, huwezi kwenda na mtoto wako. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu sisi kama kituo, lakini hata mabosi wengi hawataki hizo stress. Anakuhitaji nyumbani kwake ukampunguzie stress na umrahisishie maisha. Tunasemaga yani bosi anahitaji umrahisishie maisha yake na umboreshee maisha, sio kwenda kuboresha maisha yako kwa ndani ya nyumba yake kwa kuwa na mtoto wako ambaye tena utamlisha chakula ambacho yeye ananunua kwa ajili ya mtoto wake, utamlisha mtoto wako zaidi. Sio kweli. Wewe ukipata mshahara wako huo ndio utautumia kuboresha maisha ya mtoto wako. Utatuma hela huko ulipomwacha, nao wamnunulie kama ni maziwa, kama ni nini, kama ni lishe, kama you know, lakini sio mtoto wako ubebane naye uko naye kazini pale, utahudumia wako, utahudumia wa bosi. Haya, habari ndio hiyo jamani, message sent and delivered. Kama umesharukaruka huko umepata mtoto, haya jipange, tafuta pa kumwacha, uende ukatafute maisha, tafuta kipato uweze kumhudumia. Wewe ambaye bado hujafikia hiyo stage, funga miguu yako, funga hiyo miguu yako, funga hiyo miguu yako. Tafuta pesa, tafuta kipato, tafuta maokoto, tafuta mtaji, anzisha biashara ili utakapokuja kupata mtoto, watoto, changamoto zozote zikija mbele yako una uwezo wa kuzitatua. Okay? Haya.